Bwana, hii ni short feed katika upande wa michezo, na kwa kupitia nukuu ya Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa kikosi Yanga wana Jangwani, pia ni msemaji mkuu wa kikosi cha Yanga wana Jangwani, yani afisa wa wananchi, niweze kukufahamisha yani mechi ya siku ya tarehe 20 kati ya Simba Sport Club kula Msimbazi pamoja pia na Al Ahly ya Misri, ambapo pia uzinduzi wa Super Cup. Naweza nikasema kwamba kuanzia mashabiki ya kikosi cha Yanga wana Jangwani, kuna baadhi waliweza kuwemo katika uwanja wa B Mkapa, lakini pia wengine wakiweza kuiangalia mechi hiyo wakiwa nyumbani kwao, na niweze kufahamisha kwa kupitia pia Ali Kamwe ambaye akijaribu pia kuangalia kabisa kwamba yote yanawezekana. Kama Simba Wekundu wa Msimbazi ameweza kupata sare ya bao 2-2, basi pia inawezekana. Yaani katika lile grupu ambalo nafikiri pengine linazidi kusubiriwa ni grupu la klabu bingwa ya hatua za makundi, ambapo nafikiri pia klabu ya kikosi cha Yanga wanajangwani wana la kujifunza. Yaani kwa siku ya leo ambayo ilikuwa ni siku njema sana kwa upande wa kikosi cha Yanga wanajangwani kuweza kutambua mchezaji gani ni hatari, lakini pia mchezaji gani pia ni wa kuweza kumdhibiti. Kwa hiyo pia imekuwa ni moja ya fursa kubwa sana, ukiachana kama kikosi cha Simba Wekundu wa Msimbazi wameweza kuzuia, lakini pia kuleta heshima kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba hatoki mtu, yani hata iweje, lakini sio kuweza kuleta dharau kwa Al Ahly kuweza kuwafunga hapa nyumbani. Basi naweza kufahamisha ikiwa ni ufunguzi pia wa Super Cup na mashindano haya, ila naweza kukujulisha kabisa kwamba bado mashindano ya klabu bingwa ya kuweza kusubiriwa. Lakini kwa upande wa Ali Kamwe alizidi kutumia kama fursa hii kama mwana afisa habari kikosi cha Yanga wanajangwani kwamba kwa siku ya leo ni siku nzuri sana kwa upande wa kikosi cha Yanga wanajangwani kuweza kupata elimu kubwa na sayansi nzuri sana ya mpira wa Al Ahly, ili mradi katika kundi la ambapo nafikiri ni kundi D kwa upande wa kikosi cha Yanga wanajangwani katika klabu bingwa ya kuweza kufuzu hatua za robo finali, basi inakuwa ni rahisi kuweza kuwakabili hawa Al Ahly ya Misri. E bwana, cha msingi ambacho pia ningependa uweze kufanya ni kuweza kudrop zile komenti zako, ushauri, maoni katika Hotboy Media.